Tawi hana shida kabisa.
Kwa hiyo
Nyumbani, subiri Wastara. Nyumbani inakuwaje kwa mfano mechi ya tarehe 8?
Mechi ya tarehe 8 mimi nikifungwa, mimi nalala tu usingizi huu.
Upiki.
Kwa sababu ndo kawaida ya mchezo. Mpira unajua una matokeo matatu.
Ndio.
Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kuna kushinda. Kwa hiyo lazima hilo ulielewe kama ukiwa mwana michezo.
Ndio.
Umeona? Lakini ukisema mimi lazima nifunge, lazima nifunge, hiyo ni mambo yao YANGA tu tunaachia. Wakitoa sare wanashangilia, ndio maana wamepewa sare 4 mfululizo. Kwa sababu ndo kawaida yao kushangilia sare.
Mnaendaga uwanjani wote au kila mtu kivyake?
Tunaenda uwanjani wote.
Na yeye anapanda kwenye gari la Simba.
Mume wangu. Mume wangu yeye wana YANGA wenzio wanaondoka na sisi na Simba wenzangu na wote tunaondoka na tawi letu.
Mfano kama sare ya 2-2 mlianza kuongoza afu yakarudi nyumbani ilikuwaje?
We acha kazi. Hapo akirudi hatari. Mmeona? Tumewashia, yani wanashangilia sare. Mimi namwambia mume wangu wewe unashangilia sare. Umeona?
Ndio.
Ushindi baada ushangilia ushindi wewe unashangilia sare. Hebu fikiria. Na juzi umeona sare 4 mfululizo. Hicho kijola Jumamosi ndo tumeambia kwamba ndo sherehe yenyewe itaisha.
Kwa hiyo hicho kijora mume wako anakuletea wewe au inakuwaje?
Kijola cha YANGA.
Anavaa nani? Kwa hiyo mume wako ni YANGA, kwa hiyo mume wako anavaa kijora.
Mume wangu mimi ni YANGA. Watavaa wanawake wote wa YANGA vijola. Watakuja kwenye sherehe.
Ndio. Na tusalie hapo hapo kidogo. Hii dhana kwa zaidi nyie kama tawi mipango ipo?
Sisi kama tawi lengo letu ni kusaidiana. Kusaidiana sisi wenyewe na kusaidia kwenye klabu yetu. Kwa sababu tunakuwa na michango ya kawaida na nia yetu tufungue kama mabiashara pale tuweze kufanya mzunguko zaidi wa maendeleo zaidi. Mfano mtu anapopata msiba sisi tunakuwa kitu kimoja tukusaidiana kama kawaida. Mtu anapopata tatizo kuuguriwa tunasaidiana kama kawaida kama kitu kimoja.
Yeah, okay. Mipango ya kutransform kama klabu imeweza kutransform kutoka uchaguzi ule kuchaguliwa hivi na hivi mpaka uwekezaji hivi sasa. Tutegemee kwa mtu ambaye yupo labda ndani ndani huku anataka kuisikia hii tawi, mnakuja mnajitofautia vipi nyinyi na matawi mengine ya Simba, UBT, mpira pesa pale na kadhalika?
Sisi kwanza lengo letu kubwa kabisa, kama kuna uwezekano tunataka tuingie na sisi katika hisa ambayo ya makundi ya sisi tuliobakia. Tuingie kwenye hisa yeye. Kwa hiyo kama makao makuu wanatusikia basi waweze kuja kwetu kutembelea, tuko tayari kuingia kwenye hisa. Watuambie pasenti fulani kila mmoja, basi tuko tayari kuingia kwenye hisa na sisi tuweze kusaidia klabu.
Haya.
Mpira. Kwa hiyo wana kina mama jamani, mnaona kuna timu za kina mama, tutoke tukashangilie timu za wanawake wenzetu.
Hivi mna vikundi vya ushirikiano nyewe, mashabiki wa Simba wanawake tupo na wanawake wa YANGA?
Mashabiki wa Simba wanawake watupu na wa YANGA kushirikiana kwa pamoja.
Kushirikiana kwa pamoja.
Katika kushangilia Taifa Stars.
Achana kushangilia Taifa Stars. Yaani nyie tu mambo yenu binafsi, nyie kama nyinyi.
Katika kushirikiana kijamii tuko pamoja. Kwa sababu mpira sio uadui.
Okay.
Mpira sio uadui. Wanawake wa mama wa Simba na wa YANGA tuko pamoja.
Na kwenye kushirikiana kwa timu za taifa?
Timu za taifa ndo hicho wito, tatizo kina mama tuko nyuma. Katika timu za taifa kina mama, timu za taifa za kina mama, kina mama tuko nyuma sana. Umeona? Kwa hiyo inabidi sasa hivi kina mama wajitahidi.
Kwa hiyo wito wako ni upi kwa wanawake hususan kwenye soka?
Wastara usikiki, sogelea mic. Sogelea mic Wastara, usikiki.
Wito wako ni upi kwa wanawake hususan kwenye soka letu, timu zetu za taifa tumekuwa nyuma na imeonekana kabisa wanaume wakituzidi kujaza uwanja hususan timu zinapocheza nyumbani hapa Tanzania?
Kina mama mimi nawaomba kitu kimoja. Napenda watoe ile moyo wao wa kuipenda timu yetu ya taifa. Wawe na mapenzi na timu yetu ya taifa hususan ya kina mama.
Haya.
Tuwepo mbele, kipaumbele kuishangilia, kuisaidia kwa chochote kile. Kina mama inabidi tujitolee ili soka letu la kina mama liende mbele.
Haya, asante. Wito huo nadhani wasikilizaji watakuwa wameusikia kwa uzuri kabisa. Jamani.